Iwe siku ya leo. Haleluya.
Amina.
Tunaimba kwa vitendo. Haleluya.
Amen.
Nyimbo na kazi. Haleluya.
Yeah.
Nyimbo na kazi, nyimbo na kazi. Haleluya. Nyimbo na kazi kwa Yesu. Sisi tunaimba nyimbo na kazi. Huyu akizaliwa lazima azaliwe na vitu kama hivi. Haleluya. Apate joto joto. Baada ya hapo anapoendelea kuishi, inatakiwa aishi kwenye nyumba. Haleluya. Tunaimba nyimbo na kazi. Karibuni waimbaji. Karibu sana.
Tumepata uzima ni bure, tumepata uzima ni bure. Ndio,
Ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Jehova. Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Jehova.
Tumepata uzima ni bure, tumepata uzima ni bure.
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Jehova.
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Jehova. Tumepata wokovu ni bure, tumepata wokovu ni bure.
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Jehova. Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Jehova. Haleluya. Karibu nyimbo. Karibu nyimbo, tunaenda kuimba kuzaliwa kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Tena kuimba tunasema kuzaliwa kwa Yesu. Kuzaliwa kwa Yesu, huyo mwana wake Mungu, kulitabiriwa na manabii wengi. Kuzaliwa kwa Yesu, huyo mwana wake Mungu, kulitabiriwa na manabii wengi ya kwamba atazaliwa mwana wa kiume jina lake ni Yesu, ya kwamba atazaliwa mwana wa kiume jina lake ni Yesu. Maongeo na enzi yake havitakuwa na mwisho kamwe. Maongeo na enzi yake havitakuwa na mwisho kamwe. Herode alijaribu kuzuia, Herode alijaribu kuzuia, lakini alishindwa, lakini alishindwa. Herode alijaribu kuzuia, Herode alijaribu kuzuia, lakini alishindwa, lakini alishindwa. Atazaliwa mwana wa kiume jina lake ni Yesu, ya kwamba atazaliwa mwana wa kiume jina lake ni Yesu. Maongeo na enzi yake havitakuwa na mwisho kamwe. Maongeo na enzi yake havitakuwa na mwisho kamwe.
Amen. Haleluya. Herode alijaribu kuzuia. Herode alipojaribu kuzuia lakini alishindwa. Alizuia ili asizaliwe huyu mwanaume Yesu. Haleluya. Lakini Yesu bado alizaliwa. Pamoja na kuzuia kwake Herode alishindwa. Waimbaji wanasema haleluya. Sio mimi, waimbaji wanasema. Herode alishindwa. Mwanaume kazaliwa kutukomboa. Haleluya. Tumepata uzima.
Karibu Baraka kwa wimbo mmoja. Jamani, leo ni kusifu kwa wingi sana. Pastor ameshanihakikishia kwamba mahubiri ni mafupi sana. Kwa hiyo ukishindwa kusifu basi umeamua. Amina. Lakini natamani tumsifu Mungu. Kwa hiyo hata kama leo una wimbo, wapigaji watapiga tu. Ukaribie. Mwenyekiti, karibu sana kwa wimbo kwa haraka. Na Shalom unajiandaa. Hauwezi kusimama kucheza, unatikisha hata kichwa, yaani usikae hivi tu kana kwamba hujapika pilau.
Tusichoke kwa sababu ndio nafasi tuliyopewa. Haleluya. Baraka, karibu kwa ajili ya wimbo. Tusichoke, leo ni kusifu. Nimesema ukiona huwezi kusimama, unanesa ulipo.
Tuimbe akasebeni kidogo. Leo nimejua Bwana unanipenda. Bwana asifiwe sana. Wakati natafakari siku chache zilizopita, nikagundua ni upendo wa ajabu ambao Yesu alikuwa nao kwenye maisha yetu. Mimi na wewe leo tukibahatika kwenda mbinguni tukakaa peponi, hakuna atakayekubali kurudi mahali hapa. Lakini yeye Yesu alivyo ajabu, akaacha kwenye raha, akaja kwenye udongo huko ambao unapakaa vumbi. Ni upendo wa ajabu ambao Yesu yuko nao maishani mwetu. Nikagundua na nikamwambia, hakika nimegundua Yesu unanipenda. Haleluya. Leo nimejua Bwana unanipenda. Leo nimejua Bwana unanipenda. Leo nimejua Bwana
Leo ni siku njema Bwana ameifanya. Kama unaamini leo ni siku njema ambayo Bwana ameandaa kwa ajili yetu, simama juu mahali ulipo tumsifu Mungu. Leo ni siku njema, nimemuona Bwana. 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 Leo, leo. Leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Leo ni siku njema, Leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Leo ni siku njema, Leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Nimemuona Bwana. Leo. Leo ni siku njema, nimemuona Bwana.
Haleluya. Kuna wimbo mzuri unaimba, lakini kuna wengine hawajamuona Bwana. Sijui shida iko wapi? Kuna watu hawajamuona Bwana. Hebu tumchezee Bwana wapendwa. Amina. Haleluya.
Yele.
Tusogee. Kanisa letu ni kubwa. Toka kwenye viti, chezee Bwana. Kama kiti kinakusumbua sumbua, sogeza pembeni. Chezee Bwana aliyezaliwa kwa ajili yetu. Haleluya.
Nimemuona Bwana. Leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Leo, leo.
Katika Utatu Mtakatifu, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Roho Mtakatifu. Amina. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amina. Amina.
Haleluya! Simama juu tukamwasilishe Mungu. Simama juu tukamwasilishe Mungu. Kwa hali ya unyenyekevu tunakwenda kumwambia kama angehesabu makosa yetu, ni nani angesimama? Ni nani angesimama? Bwana amejawa na rehema, kajawa na neema. Nadhani kila mmoja anajua kwamba kama kaamka siku ya leo ni kwa sababu kwa neema yake. Hivyo natamani ukamwimbie Bwana kwa hali ya unyenyekevu. Kama ungehesabu makosa, ni nani angesimama? Nani angesimama? Umejawa rehema na neema, hauyaoni kabisa makosa yangu. Kama ungehesabu makosa, ni nani angesimama? Nani angesimama? Umejawa rehema na neema, hauyaoni kabisa makosa yangu. Kama ungehesabu makosa, nani angesimama? Nani angesimama? Umejawa rehema na neema, hauyaoni kabisa makosa yetu. Hata ungehesabu makosa, ni nani angesimama? Ni nani angesimama?
Hapo natambua ni jinsi gani Bwana ulivyo na rehema. Hapo natambua kwamba ni jinsi gani Mungu ulivyo na rehema.
Juu, mimi niwe chini. Wewe uongezeke Yesu, mimi nipungue. Hey! Ramba baba baba baba. Zikararabo. Nipungue Bwana. Nipungue Yesu. Nipungue. Oh. Rikaso. Amen. Hallelujah. Amen. Asante Yesu. Barikiwe Bwana. Tukuzwe Mwokozi. Amen. Amen. Tukae. Tukae. Tukae, tukae. Thank you. Hallelujah. Jina lako Bwana libarikiwe. Jina lako Mungu liheshimiwe. Jina lako Yesu litukuzwe. Jina lako Mungu liogopwe. Maana ndilo jina pekee tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwao. Haleluya. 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 Amen. Mungu wangu, we Mungu wangu, sina Mungu mwingine. Baba yangu, we Baba yangu, sina Mungu mwingine. Mungu wangu, we Mungu wangu, sina Mungu mwingine. Baba yangu, we Baba yangu, sina Mungu mwingine. Amen. Mungu awabariki. Tuna wageni wametutembelea siku ya leo. Kama wapo naomba wasimame. Kama kuna wageni mara yao ya kwanza kusali na kuabudu pamoja nasi, wasimame watusalimie. Amen. Tumshangilie Bwana Yesu. Amen. Amina. Mungu awabariki sana. Tumempa Bwana ibada ya sifa ambayo anaipenda. Ibada hii ndio anaipenda Mungu aabudiwe. Haleluya. Mungu awabariki. Mungu awabariki watoto na walimu wa watoto. Mungu awabariki sana, awaongezee, awazidishe watoto wakue katika hekima na kimo, wakimpendeza Mungu na wanadamu, wapate kibali kila wanapoenda, maisha yao yote watakapokuwa wafanikiwe. Haleluya. Mungu awabariki sana sana sana. Amen. Basi leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ndo leo tarehe 25 mwezi wa 12. Kwa hiyo ni siku ya furaha, ni siku ya ibada, siku ya kumwabudu Mungu, lakini pia ni siku ya kusherehekea. Amina. Kwa hiyo tunafurahi pamoja, ndo tutaenda haraka ili tumalize mapema, twende tukale hizo pilau na kuku. Lakini tu angalizo, kama nilivyosema asubuhi, angalia kwanza kanisani. Hakikisha meza yako nyumbani haijazungukwa na watoto wako tu, pia kuna mgeni. Kama wa kanisani wanaweza kula wenyewe, basi majirani zako muangalie hata mmoja wao asiyeweza. Amina. Hivyo ndivyo Mungu anavyotubariki. Asije akasema nilikuja nikiwa na njaa hamkunilisha, ili ashindwe kusema hilo neno kwetu. Amina. Mungu awabariki. Tuna kichwa cha somo kulingana na siku yetu ya leo ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi somo linasema kuzaliwa kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Sema kuzaliwa kwa Yesu. Haleluya. Kuzaliwa kwa Yesu. Kabla ya kuzaliwa Yesu hapa duniani, kuna watu walikuwepo wanaishi, watumishi wa Mungu wengi tu. Bwana asifiwe sana. Walikuwepo watu wengi watumishi wa Mungu walikuwepo hapa duniani kabla yeye hajaja duniani. Lakini wakati huo alikuwa mbinguni. Amina. Ndio kati ya watumishi hao wakubwa, watumishi hao wa Mungu, nabii mkubwa mmoja anaitwa Isaya alitabiri. Nabii maanake ni msema badala ya Mungu. Maanake Mungu anaweka vitu ndani yake, anaweza kumuonyesha mambo yaliyo mbele nabii huyo, alafu akatabiri, na kila anachokisema kitatokea. Amina. Ndio nabii. Sasa nabii ni sehemu ya huduma au karama kwenye huduma zile tano ambazo Yesu alisema zinatakiwa ziwepo kanisani. Sasa kwa sababu ya utafiti na ujinga wa watu wengine, kuna watu huko makanisa mengine hawataki kusikia kitu mtu anaitwa nabii kwenye kanisa. Sijui hiyo sehemu hiyo ya aliyosema Yesu hiyo, wenyewe sijui wanaisoma au hawaisoma, au kama wanaisoma basi wanaamua kupunguza au kuyakataa maneno ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sisi, kati ya vitu ambavyo mimi huwa natamani kwamba niwe mtumishi wa namna hiyo ni pamoja na unabii. Na mchungaji yeyote kwa kawaida, kwa utaratibu wa Mungu, anatakiwa awe nabii ili haweze kulisaidia kanisa. Amina. Sasa wachungaji na waumini wengine, unabii umekuwa unapotea kwa sababu ya namna ya kumtafuta Mungu. Lakini kama tulivyojifunza Jumapili iliyopita na leo tunaendelea kujifunza, tukimwabudu Mungu katika roho na kweli, alafu tukawa kama alivyosema Paulo kwa Wakorinto, tukawa watu wa kuzitunza siri za Mungu. Huyo mtu wa hivi Mungu anampa unabii. Sababu Mungu anawateua watu, anawafanya watu kuwa manabii ambao wana uwezo, wana kifua cha kutunza mambo. Amina. Kuna mengine atasema akamwambie fulani. Kuna mengine atasema fulani ana hali hii na hii na hii, nenda muombee apone. Wewe mwenyewe unamaliza huko huko. Sasa hawezi kukupa hiyo nafasi wakati akikwambia tu unamtafuta huyo mtu unaanza kumwambia au unaanza kusambaza habari kwa wengine. Huwezi kuwa nabii. Haleluya. Kwa hiyo manabii walikuwepo toka zamani. Kina nabii Yeremia, Isaya wapo. Lakini manabii wa sasa hivi wengi wanakuwa wanajiita jina la unabii, lakini unabii ndani yao haumo. Kwa hiyo manabii wengine wanakuwa ni wa uongo. Kwa hiyo wa ukweli manabii ni wachache sana. Hata hapa Tanzania wapo, lakini ni wachache. Amina. Haleluya. Kwa hiyo kama ilivyo manabii wachache, kuna wa uongo wapo na wa ukweli wapo. Na wachungaji hivyo hivyo. Kuna wachungaji wa ukweli, kuna wababaishaji wa uongo. Na mitume hivyo hivyo, kuna wa ukweli, kuna wa uongo. Yaani huduma zile zote. Kuna wainjilisti wa ukweli na wa uongo. Bwana asifiwe sana. Sasa kwenye kuzaliwa kwa Yesu, huyu nabii Isaya baada ya kuonyeshwa mambo na Mungu yatakayotokea mbele kuhusu kuzaliwa kwa Yesu, yeye akasema kwenye Isaya 7:14, maana alikuwa anawasimulia watu kwamba jamani, mtoto atazaliwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tusome, no, hebu iache kwanza hiyo Isaya 14, tusome hii. Isaya hiyo hiyo kwanza, tusome hii 9. Tusome 9 kwanza. Isaya 9 mstari wa 6. Neno linasema, Isaya huyo sasa alikuwa anawaambia watu wengine. Anawaambia hivi, hapo Yesu hajazaliwa, ila anaongea kila alichoonyeshwa na Mungu kwa imani. Isaya 9:6 anasema, wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Pigie makofi Bwana Yesu. Huyo ndiye aliyezaliwa leo tunayemkumbuka, ambaye Isaya alikuwa anatabiri kwamba atakuja. Haleluya. Lakini wakati anawasimulia watu hawaelewi elewi, wanatafiti tafiti. Bwana asifiwe sana. Wewe Isaya, mambo hayo unayosema mbona makubwa sana. Amezaliwa wapi sasa, yuko wapi? Imani hapo haipo.
Bwana asifiwe sana. Kumbe Isaya yuko kwenye imani. Amezaliwa mtoto mwanamume. Sasa Isaya tusome sasa 7:14. 7:14 Isaya. Ukiona mnasoma. Bwana asifiwe. Isaya 7:14 anasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Alipoona wanamhoji kwamba unasema mtoto amezaliwa, yuko wapi? Mara ni mshauri wa ajabu, mara ni Mungu mwenye nguvu, mara ni Baba wa milele, yuko wapi? Akawaambia Mungu mwenyewe atawapa ishara. Bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto mwanaume, alafu mtamuita Imanueli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumempokea Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akawa sasa alivyokuwa akisema Isaya huko zamani kwamba atachukua mimba. Sasa wakati ulipowadia, amina. Wakati ulipowadia, ndio mambo haya sasa yanaanza kutokea ya kuzaliwa kwa Yesu kama alivyosema Isaya kule. Haleluya. Luka 1, ukipata unasoma ili twende haraka haraka. Luka 1:30 mpaka 35. Luka 1:30 nasoma 30 mpaka 35. Bwana Yesu asifiwe. Luka 1:30 35 anasema, malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Haleluya. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Maana sijui mume. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo aliyotabiri Isaya sasa yanaanza kutukia baada ya wakati wenyewe kufika. Haleluya. Malaika anakuja kumwambia Mariamu kwamba hichi kinachozaliwa, kwamba utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Takatifu. Haleluya. Na huyo atakayezaliwa jina lake ataitwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa Mariamu wakati anapewa hizo habari na malaika, amina, anajiuliza itakuwaje? Maana mimi nimeposwa na Yusufu, lakini sijaolewa bado, ameniposa tu, kwa hiyo huyu siwezi kukutana naye, sasa nitazaaje? Bwana asifiwe sana. Anamwambia jambo hilo halitatokea kibinadamu kama unavyofikiria, litatokea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye atakayesababisha hilo jambo, hiyo mimba, na huyo utakayemzaa atakuwa mtakatifu na jina lake utamuita Yesu. Ndio maana sisi tuliookoka tukamwamini Yesu tunatakiwa kuwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unapokwenda tofauti na utakatifu, hapo unakwenda kinyume na Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yusufu naye akaanza kuona dalili. Sasa huyu mwanamke sijaishi naye, sijawahi kuwa naye kitandani, mbona anaonekana kama tumbo hili linaongezeka? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mathayo 1. Mathayo 1. Bwana Yesu asifiwe.
Mstari wa 18 tasoma mpaka 25. Mathayo 1:18-25. Anasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Haleluya. Jamani, tunasikilizana wapendwa? Wakati Yusufu kibinadamu anaona mchumba wake ana mimba wanasema sana, akataka akasema, kuliko kumwaibisha, maana Yusufu alikuwa mtu wa haki, Biblia inaeleza, kuliko nimwaibishe mimi namwacha kwa siri, sitasema chochote, simtaki. Bwana asifiwe sana, nisimwaibishe. Wewe hapo kijana, wewe sasa ambaye hujaoa, ukiwa umemchumbia mtu alafu ukamkuta ana mimba na wewe umeokoka, huyo mtu unamwacha au kwa sababu umeokoka unatakiwa umsamehe, maisha yaendelee? Unafanyaje? Unamwacha? Hilo ni jibu sahihi, kwa sababu huyo wa kwako huyo sio wa Roho Mtakatifu, huyo ni wa binadamu. Haleluya. Huyu hapa alibaki kwa sababu ni wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mariamu alipoonekana na mimba, Yusufu, Biblia inasema Yusufu hakumjua kabla hawajakaribiana. Biblia imesema kabla hawajakaribiana na Mariamu akaonekana ana mimba. Haleluya. Sasa hapa vijana ambao hamjaoa, hapa ndio somo linawahusu. Unajua nyakati hizi bwana, vijana wana tabia kukaribiana. Hapa anasema hawakukaribiana. Yaani wakati wanatembea, Yusufu akitaka labda kwenda kumnunulia Mariamu kitu sokoni, anajua huyu bado hajaoa mke wangu. Wakati wanaenda sokoni, unakuta Mariamu yuko mlangoni kule, Yusufu ndio yuko hapa, ndio mimi. Hawatakiwi kukaribiana. Sasa ninyi vijana mnakaribiana, matokeo yake yanakuwa mabaya. Haleluya. Haitakiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awasaidie. Haleluya. Alafu wengine wanachumbia, alafu mshenga. Unajua ukichumbia ndoa zina mambo. Ndio maana siku ile tulikuwa tunajadili habari ya ndoa, zikaonekana zinakula mpaka muda. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndoa zina mambo. Sasa wewe unaoa tu, hata mshenga huna. Maana siku hizi washenga naona wengine wanaoa vijana, mshenga ni Facebook. Yaani huyo mke amempata Facebook. Facebook ndo mshenga. Amina. Sasa ndoa itakapokuwa na shida, utakwenda kwa nani kueleza shida yako kwamba mwenzangu simuelewi? Una mshenga au una mshenga msera mwenzio? Bwana asifiwe sana. Ukimwambia bwana mzee na mshenga, bwana mimi huku mambo hayaendi, yeye jibu lake anakuambia tu, oya, kama amekushinda achana naye. Si msera. Uwe makini kunapotafuta washenga, watu wenye hekima zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anakuambia tu achana naye, kumbe mwenyewe aachi wa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mariamu akaonekana na mimba, lakini anaambiwa kwamba Yusufu anaambiwa Mariamu huyo usipate naye shida, mchukue uishi naye, atakachokizaa ni kitakatifu, kwa sababu kimeingia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sio mwanaume, usiogope. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Vijana na mabinti, simpo hapa mabinti? Ndio na ninyi, Mariamu huyu anapata neema ya kumzaa Mungu kwa sababu ni bikira. Kumbe ubikira ni sifa nzuri sana, mpaka unamzaa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa vijana wa siku hizi akiwa na mtu anataka kumchumbia, sio kijana wa kike wala wa kiume, wanadanganyana. Utamletaje mtu wakati umjui? Umjue wewe ndio ulimuumba.
We oa. Utajuana naye huko. Haleluya. Kwani ukifika kule ukikuta na matatizo si utasema kwa watu wafu watakushauri kama unamwacha umwache. Haleluya. Sasa wewe unasema unawezaje kumuoa mtu wakati hujamjui? Na huyo anasema je, nikikuta sio mwanaume sahihi kamili, sio mwanaume kamili, wewe ulimuumba? Unachohangaika hangaika nini? Bwana Yesu asifiwe. Hai, hizo habari kwa Mungu hazipo. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Amina. Yesu alipozaliwa hakuzaliwa mahali pazuri, alizaliwa kwenye hori ya ng'ombe. Amina. Huyo Mungu wa ulimwengu, huyo na wa mbingu na nchi, alizaliwa kwenye hori la ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Luka 2:1 hadi 7. Luka 2. Luka 2. Luka 2:1 hadi 7.
Biblia inasema
Nasema amina.
siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori la kulalia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
Amen. Alimlaza kwenye hori ya kulia ng'ombe kwa sababu hawakupata nafasi kwenye nyumba ya wageni. Hapa unajifunza nini? Manake kama alivyozaliwa Yesu, sisi tumezaliwa mara ya pili. Amina. Tumeokoka. Sisi ukiwa umeokoka, mambo yale ya duniani ya starehe yale sio rafiki zako yako. Amina. Wewe njia yako ni nyembamba. Huku duniani huku hawakutaki. Ila wewe ndio unalazimisha kwenda, lakini wao mambo ya dunia hayakutaki ukishaokoka. Amina. Ndio maana Yesu anakosa nafasi kwenye nyumba nzuri ya wageni, mambo ya duniani huko hayamtaki. Anazaliwa kwenye hori ya nini? Lakini maana nyingine kuzaliwa kwenye hori ya ng'ombe, manake sehemu wafugaji. Ukitafuta watu ambao wanaonekana ni wa chini na wanadharaulika, huwa ni watu gani pia? Wafugaji. Si ndio? Wafugaji wanaonekanaga ni watu kama wajabu wajabu hivi, japo wanamiliki mang'ombe mengi yana pesa, lakini wao walivyo huwa wanadharaulika, wanaonekana ni watu wa chini. Yesu anazaliwa kwa wafugaji kwenye hori ya ng'ombe, akiwa anamaanisha kwamba yeye sio wa matajiri tu, ni pamoja na watu wa chini. Kwa hiyo wewe acha kuogopa kwa kuwatazama watu wengine wana uwezo gani. Mtazame Yesu aliyekuthamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazaliwa kwenye hori ya ng'ombe akiwa na maana hizo, na ni wa watu wote, hachagui. Matajiri ni wa kwake, maskini ni wa kwake, watu wa kati ni wa, kila mtu ni wa kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama Isaya alivyotabiri, amezaliwa mtoto Yesu kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya mwingine unayemfikiria wewe. Unajua watu tunaokoka, tumeokolewa na Yesu huyu huyu mmoja, lakini kuna wengine wanaanza inawaingia roho ile, ni roho ya shetani ya kubaguana. Yaani mtu anaanza kujipima yeye mwenyewe, mimi hapa uwezo wangu ni mdogo, kwa hiyo anaanza kujitenga tenga na wenzake. Hapana, walokole wote ni ndugu, ni kitu kimoja. Amina. Haijalishi wewe ni ukoje, yaani sisi ni ndugu katika damu ya Yesu. Sasa undugu huo ni mkubwa kuliko hata undugu wa kuzaliwa na mtu. Ndugu katika damu, damu ya Yesu ndio iliyotuokoa, ndio inatuunganisha sisi. Kwa hiyo acha kujitenga tenga, acha kujiona wewe ni wa chini, mwingine wewe ni wa juu, au mwingine ajione yeye ni wa juu kuliko huyu mwingine. Hapana. Haleluya. Sisi hapa ni wamoja, Mtu akiwa na shida tunasaidiana, kuna mambo mazuri tunashirikiana katika kila jambo. Yesu amezaliwa, amina, kwenye hori ya ng'ombe, akimaanisha kwamba hata maskini pia ni wa kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tumshukuru Mungu kwa sababu tumempata Mungu ambaye sio wa kawaida. Yaani Mungu ambaye Biblia inasema kwenye Isaya ile tumesoma kwamba ni kwamba ana ufalme. Maanake sisi tunakuwa watoto wa mfalme. Kwa hiyo mtoto wa mfalme si mfalme? Maanake sisi ni wafalme. Kwa hiyo ulimwengu wa roho labda wewe ubabaishe wokovu, lakini ukikaa vizuri watu wanakuogopa, ambao wako mwilini na wale ambao wana mambo ya giza giza. Hivyo hujawahi kuona unaweza kupita sehemu unakutana na mtu mzima kabisa, mzee kabisa, anakusalimia shikamoo. Unadhani kwamba anakuwa amesahau? Yule kwenye ulimwengu wa roho akichagua huko kuna mambo anayaona kwako. Uso wako unang'aa kama jua. Kwa hiyo unamuunguza, anaona huyu si mtu wa kawaida, anakuambia shikamoo. Na wewe akikusalimia shikamoo, acha kubabaika, sema marahaba. Sasa hapo ni kwenye ulimwengu wa roho mwingine huo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Tuna ufalme. Tumempata mfalme, yuko ndani yetu na sisi tumekuwa wafalme. Haleluya. Lakini huyu ndio mshauri wetu mkuu. Ndio mshauri wa ajabu ambaye ukienda mbele zake kama una tatizo, ukimuita Baba katika jina la Yesu, nina 1 2 3, naomba unisaidie, kesho nalikuta haribu. Lakini ukienda kwenye washauri wa duniani ukisema jamani mwenzako, nina shida hapa, sijui mama yangu amelazwa, lakini hospitali kule hana bima, wanataka kule shilingi 100,000 ili apate matibabu. Huyo mwanadamu huyo anachukua simu yake, na kama ni mimi hapa nampigia hapa Abeli, namwambia ndugu yangu, upo sehemu nzuri ili nikupe mambo. Ndio wanadamu hao. Bwana fulani hayajamkuta, yamemkuta bwana, mama yake amelazwa kule hoi, anataka kufa kule, eti ananiambia mimi nimwazimishe hela. We nani ampe hela? Hao ndio wanadamu. Sasa achana na wanadamu. Biblia inasema kwenye Mithali 24:18 kwamba mtu anayejifanyia rafiki wengi wa hii dunia anatafuta kuangamia, ila rafiki ni mmoja tu anayeandamana na mtu kuliko ndugu. Huyo ndo Yesu, huyo ndo wa kung'ang'ana naye, huyo ndo aliyezaliwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wewe cheza nao wanadamu, Mungu mwenyewe aliwaumba. Lakini kwenye Mwanzo anasema sitashindana na mwanadamu, kwa sababu toka enzi hizo yeye ni mdadisi tu, ni mtundu, ni vurugu vurugu, anawaza tu mabaya. Mungu mwenyewe aliyewaumba. Sasa wewe utawaweza? Tafute Yesu ndiye atakayekusaidia. Huyo aliyezaliwa leo kwa ajili yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda haraka haraka tumalizie hapa tu, twende tukasherehekee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa kuna jambo moja ambalo lilitokea kwa Yesu na kwako pia linatokea unapookoka. Unapookoka kuna mambo huwa yanatokea ambayo ni tofauti na ambavyo ulikuwa hujaokoka, mambo magumu. Amina. Yanayotaka kukukatisha tamaa. Some, hebu nisisome hapo. Ngoja hapa nisisome, niseme tu kitabu. Mathayo 2 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 2:1 mpaka 20. Hapa tusisome. Hapa panaeleza kwa habari ya mamajusi waliokuwa mashariki. Bwana asifiwe sana. Hawa ndio walioiona nyota. Sasa leo haturukiruki. Hatuna injili ya kurukaruka leo. Tunahubiri. Unajua injili zina aina nyingi kulingana na Roho Bwana anakuelekeza vipi. Kwa hiyo ile injili ya wainjilisti, yeye anachojua kwamba akirukaruka pale ndio watasema ehe, hakika hii. Kumbe injili iko kwenye neno. Mtu anaweza kawa mwingine, Mungu ameumba watu wa aina tofauti. Mwingine ni mpole lakini anahubiri. Mwingine anaweza akapiga makelele lakini anahubiri. Mwingine anaweza akafa. Kwa hiyo kupiga kelele hakumaanishi kuhubiri.
Uongee taratibu kumaanisha kuhubiri, kinachohubiri unachokisikiliza kitoke humu, kijae kwenye moyo wako. Haleluya. Mpaka hapo tunapotoka nimeanza, kuna kitu umekielewa kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Umeona kwamba umempata Mungu ambaye sio wa kawaida. Haleluya. Ametufanya kuwa wafalme. Bwana asifiwe sana. Tukiamuru mambo yanakuwa. Anasema kwamba mimi nimepewa mamlaka mbinguni kwenye Mathayo, na mimi nawapa ninyi mamlaka. Sawa. Nawapa funguo, mtakalolifunga duniani linafungwa mbinguni. Hiyo jambo sio la kawaida. Bila Yesu huyo aliyezaliwa tusingeweza. Ndiyo maana mambo yaliyoshindikana kwa wasomi na watu wakubwa kabisa duniani, hayo mambo kwa Yesu ni ya kawaida kabisa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Uliwahi kuona hospitali inatibu inaenda kumponya mtu ana pepo? Amepagawa pepo hospitali yoyote duniani. Lakini wewe ukifika, wale wasomi wote wanakaa pembeni pale, Mungu anakuheshimisha wewe. Unasema tu katika jina la Yesu, pepo toka, anaondoka. Alafu wewe watu wanabaki wanasema huyu huyu. Kuna si alikuja yule mchungaji wa Kenya yule akasema aliwaombea watu kule wakampa madini. Akatajirika mpaka leo akatajirika. Kwa hiyo Mungu anaweza, yani kupitia huduma yako Mungu anaweza akakuinua. Sasa shida sisi huduma zenyewe hatuzifanyi. Bwana asifiwe sana. Kwanza ukiwa umeokoka unatakiwa ujue una huduma gani. Yaani usiishiishi tu. Yaani usiwe kama vile duniani upo tu kwa bahati mbaya. Kama umeokoka tu kwa bahati mbaya, yaani ukajifanya umechanganyikiwa, usijifanye umechanganyikiwa sana kuliko wengine. Unatakiwa uelewe. Jifanye umechanganyikiwa mpaka unakuwa mwanaume, unakuta mwanaume anajifanya amechanganyikiwa mpaka anaanza kuimba I am a superwoman, I am a super. Sasa unaanza kujiuliza huyu jamaa, usijifanye umechanganyikiwa kiasi hiki. Au unaimba au mwanaume mwingine unakuta anaimba Bwana Bwana, hapo anajifanya eti ametingwa, yani amechanganyikiwa kuliko watu dunia nzima. Yesu nipe uvumilivu, walonizalisha wamenikimbia. We baba we usijifanye yani Bwana Yesu asifiwe. Usijifanye umechanganyikiwa, yani ujitahidi kuwa kwenye dunia, mambo ya Mungu yajue na ya duniani pia uyajue. Usijifanye umechanganyikiwa kuliko wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hao mamajusi wa mashariki wakaiona nyota. Ile nyota ilionekana. Na mimi Mungu akusaidie, nisaidie leo hii nyota yako ionekane. Amina. Kuna nyota za watu zimefukiwa. Kuna nyota za watu zimefichwa. Watu wanaishi, wanafanya kazi ambazo sizo walizotakiwa kufanya. Wanaishi maisha ambayo sio waliotakiwa kuishi. Kwa sababu nyota ndiyo maisha ya mtu. Haleluya. Hii nyota ya Yesu ndio iliwaongoza hawa mamajusi, wakaenda wanaitafuta nyota. Nyota yako watu waitafute walio wema. Wanapotafuta watu wa kuajiri, waitafute nyota yako ionekane. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliyezaliwa leo, nyota zetu azifanye kuonekana. Haleluya. Sio wanakuja unaenda kutafuta ajira, vigezo vyote unavyo na unamwabudu Mungu vizuri katika roho na kweli, unatakiwa pale nyota yako ionekane. Haijalishi watu wako 1000, haijalishi wanaoenda kwenye interview ni 2000, yani nyota yako ndio ionekane kwanza, afu wengine wafuate. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hawa waliona nyota ya Yesu inang'aa, ndio wakawa wanaifuata. Haleluya. Mpaka pale walipo nyota ikafika pale alipolazwa Yesu, ikasimama. Wakaona kwamba nyota ile pale imesimama. Hii nyota sio ya kawaida. Kumbe inaonyesha kwamba mtoto yuko hapa. Walipomuona, Bwana Yesu asifiwe sana, wakaondoka wakaenda kwa mfalme wao Herode. Kwanza kabla hawajaenda, walipomuona tu, Biblia inasema. Ndio maana kama leo hatutafanya hivi, basi kwa sababu tumejifunza. Unajua niwaambie hivi, kanisani mafundisho yanatofautiana kwenye makanisa. Amina.
Kuna wakati mwingine kuna mambo mengine unaweza ukakuta yanakuchelewesha, kumbe huyajui. Hawa walipofika kwa Yesu, cha kwanza walifungua zawadi. Sisi tunapokuja kwenye sikukuu kama hii, lazima tuwe na zawadi kwa ajili ya Yesu. Amina. Siku nyingine fanya hivyo. Wewe waache wengine, hata wasipokuhubiria, unawezekana ukawa kwenye kanisa lingine au usisikie hiyo injili. Wewe chukua zawadi yako unayoona inafaa, peleka madhabahuni, useme Yesu amezaliwa. Hawa walipopeleka hizi zawadi, uvumba na manemane, vitu vya thamani, wakampelekea huyu mtoto Yesu. Walifika pale wakamkuta Mariamu na Yusufu. Bwana asifiwe sana. Walipomaliza kazi hiyo, Yusufu akawa na Herode hana taarifa yoyote. Sasa hawa walipoona habari zikaanza kuenea, Herode akasikia kwamba kuna mtoto amezaliwa. Na hawa walipita kwa Herode wanauliza uliza kila sehemu, jamani, mtoto, ile nyota tuliyoona, mtoto amezaliwa. Sasa walichokuja kukosea, wakaenda kwa Herode mwenyewe mfalme, wanamwambia mfalme, yuko wapi yule mfalme wa Wayahudi? Amezaliwa, tuna taarifa, tumeshaona amezaliwa mfalme wa Wayahudi. Herode akasema, mfalme wa Wayahudi ni nani huyu? Sasa nendeni, mkimkuta popote mtakapomkuta mnipe taarifa na mimi nije kumsujudia. Kwa nataka kukaua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Shetani hatari. Kwa hiyo wamefika pale, walipofika kule, bahati nzuri hawakurudisha taarifa. Mungu akawa, malaika akashuka kule akawaambia endeleeni na safari. Wakaendelea na safari. Alafu malaika akaja akamwambia Yusufu, mtoe mtoto hapa na mkeo Mariamu, nenda Misri. Ndio Yesu akaja Afrika. Kwa hiyo hata sisi tusikae hapa kinyonge, tunajifanya kwamba eti wazungu ndio walioleta injili. Sisi injili alileta Yesu Afrika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikae kinyonge, unawaabudu we, waheshimu watu kwa sababu wanamtumikia Mungu, haijalishi ni rangi gani. Lakini usiacha mambo ya kuwaogopa. Unawaogopa wakati na wenyewe wameogopa kama wewe. Aliyewaokoa na aliyekuokoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Herode sasa akawa anatafuta kumuua Yesu. Kumbe Yesu Mungu ameshamwagiza mama yake na Yusufu pia waende Misri. Hawapo. Walipoondoka, yeye hajui kama wameondoka. Akaona mtoto huyu mbona hapatikani. Akaanza kujua wale wa mamajusi wakati wanakuja kuniambia habari ya kwamba amezaliwa ilikuwa lini. Akapiga hesabu, akasema sasa, akawatuma askari wake, zunguka kote, tafuta mtoto aliyezaliwa kuanzia leo mpaka mnaiona anaweza kuwa na miaka 2, chinja wote. Lengo lake pale ni kwamba katika hao wote jinsi watakavyowasaka lazima tu atapatikana Yesu humo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Herode akatumika na shetani vibaya, anamtafuta Yesu amwangamize. Haleluya. Kwa hiyo watoto wakafa. Kisoma hiyo Mathayo hii, watoto wote wa kiume wote mwaka 0 mpaka miaka 2 wote wakaangamizwa. Ndipo inaposema kwamba kilio kikasikika Rama, Raheli akiwalilia watoto wake, wala hataki hata kufarijiwa. Watoto wote wa kiume wameuawa. Haleluya. Hivi ndivyo unavyotafutwa wewe na mimi kwa sababu ya wokovu wetu. Tumezaliwa mara ya pili, maadui ni wengi. Usije ukathubutu kumwacha Yesu au kufanya mizaa ambayo itasababisha Yesu asikusaidie. Kuna mambo yanatokea tusiyaone ya kawaida. Yaani unaweza ukajiuliza yani kwamba kwa nini katika watoto wangu mimi shuleni darasa lina watoto 200 si 100, kwa nini mtoto wa kwangu mimi ndiye anakuwa namba za mwisho? Hiyo ni vita. Lazima upambane nayo, na wakupambania ndio Yesu. Kwa nini mimi nasoma sana chuoni, najitahidi nasoma shuleni, lakini mbona sipati zile namba za kwanza angalau hata kwenye 10 bora?
Sio kwamba usomi, hiyo ni vita, ili usipate elimu halafu ukaja ukamjua Mungu wako vizuri na dunia, ukaelewa na mambo ya duniani ukafanikiwa. Vita ya walokole ni kubwa. Wakati mwingine kesi zinazokuja kwenye familia za walokole wakikuletea, unatakiwa utumie hekima sana, kwa sababu pale anayevuruga pale ni shetani. Amina. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Watoto wa wachungaji, watoto wa kike wa wachungaji ndio wengi wamebeba mimba. Mimba wanazalia nyumbani watoto wa wachungaji. Huwezi kujiuliza kwamba inakuwaje hapo. Watoto kila siku unaenda nako kanisani toka kadogo, lakini kanakuja huko, kanakuja kanapata mimba. Yaani mpaka watoto wa wachungaji ndio hawataki kuabudu. Yaani ni shida. Uwe makini. Huyu Yesu tuliyempata, wokovu ni wa thamani sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Paulo akauliza tu, anauliza Waebrania, tuupate wapi wokovu mkuu kama huu? Huu wokovu ni mkuu sana, ambao unakufanya wewe unaweza kuamuru tatizo lolote likaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Niacheni. Mimi nakwambia kuna kichaa mmoja nilimwombea, waliniita ndugu zake wakamkamata kichaa yule, nikamwombea, alikuwa amepiga magoti, anaruka na magoti mpaka pale anadondoka chini. Nikasema Mungu wangu, sasa anapasuka miguu sasa hivi. Sasa alipotulia nikamwombea yule jamaa akafunguka. Ana kichaa miaka kama 10. Yaani kichaa wa kula kwenye majalala. Sasa yule kumbe kuna dada yake ameshirikiana na mmewe, dada wa kichaa ameungana na mmewe, ndio wanamloga yule bwana ili wafanikiwe wao. Hivi nyinyi wa mama na wadada mnaweza kuwa na akili za ajabu kabisa namna hii? Unamuoa ndugu yako kwa ajili ya mali na mmeo. Bwana asifiwe sana. Alipofunguka madhara yakaanza kuja kwa nani? Kwa yule ambaye aliniita mimi nikamwombea. Sasa mimi yule kabla hajaniambia mimi nikawa naomba usiku wa manane, nikamuona yule kijana ana huzuni sana. Nikaomba afu nikampigia simu nikamwambia, inuka ombea familia yako. Yaani hicho kitendo hicho. Yule mume wa dada yake kule pigwa kichwa kimoja, peleka hospitali, chali kufa. Mungu tuliyempata sio wa kawaida, ila tu tukae vizuri. Hakuna jambo lolote duniani ambalo linamshinda Mungu ukiwa naye wewe. Amina. Watamkie watoto wako kila siku, watamkie watoto wako unataka waweje. Acha kunyamaza. Watamkie watoto wako unataka wawe nani. Katikati ya walokole mbona watokee marais? Hii nchi hii toka imeanza hajawahi kuwa rais mlokole. Bwana asifiwe sana. Alitokea mkuu wa majeshi mmoja tu akawa mlokole. Walimpa hadi sumu. Sumu kabisa walimnywesha. Kaenda kuponea Italia. Vita ya walokole. Lakini lazima tusimame na Bwana Yesu ili atutetee. Mpendwa, acha kulegalega kwenye mambo ya ibada za Mungu hizi. Ndio msaada wetu hapo. Tofauti na hapo, uamue kabisa urudi nyuma, uende kabisa uache wokovu. Ila kama uko kwenye wokovu afu unalegalega, watakungoa sasa hivi wachawi. Wachawi wengine wako duniani humu, wako kanisani humu. Wanaokuja na mailizi wamegoma kuleta mailizi yao hapa. Ndio maana hawa wachezaji hata sifa. Anaogopa ilizi isidondoke kiunoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu atusaidie. Hiyo vita ya Herode kwa Yesu ndio vita tulionayo sisi kwa wanadamu wasiookoka, kwa shetani. Yaani wasikuone unafanikiwa hata kidogo, hawataki. Watakuundia vikao. Wachawi kule wanakaa vikao, wanafunga mpaka siku 7 kwa ajili ya wewe. Wengine hapa wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni Wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu wote, iwe amani kwa watu aliowaridhia. Amen. Unaona? Yaani hapa watu wachungaji wale wanapoanza kuona yale mambo yanatisha. Sio wachungaji hao, wachungaji wa ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Ndio wanaanza kuogopa. Lakini malaika anakuja anawaambia msiogope. Hii habari iliyokuja mnayoiona ni habari njema ya furaha kuu. Sisi kumpata Yesu tumepata furaha kuu. Lakini furaha hii kuu tunayo. Yesu ni furaha kuu ndani yetu. Tunatakiwa tuwe na furaha. Amina. Ndio maana kila sehemu akipita alisema akasema furahini, tena nasema furahini siku zote. Muwe na furaha. Ninyi mmeokoka, mnatakiwa mfurahi. Lakini hatufurahi kwa sababu yuko Herode. Ndio tunatakiwa tupigane naye mpaka ashindwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Anayetuondolea furaha ashindwe. Haleluya. Aanguke. Na wanaokutafuta kama Herode alivyomtafuta Yesu, wapo wanaokutafuta. Hao nao waanguke wala wasiinuke tena. Maana Herode naye alimtafuta Yesu wala hakumpata. Yesu alikuja kurudi kule wakati Herode amekufa. Wanaokutafuta, wanaokuwinda, wanaowinda watoto wako na familia yako, wanaowinda mkeo na mmeo, waanguke na wala wasiinuke tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumepata furaha kuu. Ndio maana unatuona tunafurahi, tunacheza, tunamwimbia Bwana. Mungu tuliyempata ana nguvu za ajabu. Tukae naye vizuri, hatutumie, tutamuona Bwana. Na mimi nikwambie sasa, ukiwa umeokoka, si tulijifunza kwamba hatukuja hapa kukaa tu, tumekuja tunamtumikia Mungu. Mungu kwenye swala la kumtumikia anataka kupitia hiyo huduma yako hiyo, ndio maisha yako yako hapo. Sisi tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu, ndio maana tunahangaika. Amina. Mimi ni mchungaji. Mimi natakiwa nikae vizuri kwenye huduma yangu, Mungu aniongoze niwe na kanisa. Kupitia hilo kanisa hilo lenye watu wengi, mimi maisha yangu na familia yangu ndio yatakuwa hapo. Kwa hiyo sitakuja kuona shida. Kama ni gari nitanunua, watainuka wamama si wanani, uonaje wamama si watu gani wananunua magari wachungaji. Sijui wanakuja vijana wanasema wanamtegemeza mchungaji sijui kitu gani. Wengine kanisa wanamjengea mchungaji. Mchungaji hapo manake wewe huduma yako hiyo ndio Mungu anataka ufanye hiyo huduma yake na maisha yako ndio yako hapo. Na sio hiyo tu, na mengine. Huduma ziko nyingi. Huduma ya sifa, kama unajua Mungu amekupa huduma ya sifa, itengeneze vizuri. Hiyo hapo Mungu ukiwa pamoja na Mungu ukisifu hapata karibu. Watu watainuka, watakuletea pesa. Kupitia huduma hiyo ya uimbaji utainuka, utaonekana ni mtu wa maana. Kwani hawa kina wengine wanaimba, kina Mgogo, kina nani, Mwangira, kina nani, Mwando, wale waliwahi kwenda wakalima shambani kwamba wamenunua magari au majumba, wanamiliki vitu vizuri sana. Huduma yako kama unaijua unayo, na kama hujui una huduma gani, uabudu vizuri ili tukufuatilie, tuje tukwambie una huduma gani, ili hiyo huduma yako uje uifanyie kazi, ikuinue kutoka chini uende juu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu awabariki sana. Tumshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Amen. Mungu wetu amezaliwa leo. Saa 6 kasoro 4 tunafunga ibada. Tunakwenda nyumbani. Kama unaye wa kuongozana naye unaongozana naye. Tunakwenda kula pilau. Sasa hizo pilau nazo kula kwa utaratibu, kwa kiasi. Haleluya. Maana tusitoke kwenye Krismasi alafu Jumapili tusionekane. Haleluya. Jumapili tuje kwa wingi ili Mungu atusaidie. Haleluya. Amina. Naomba ni wakati wa matoleo. Naomba tusimame. Tunakwenda chap.